وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mara ya pili nikuhusieni kuupa umuhimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini si umuhimu tu, lakini tuelewe tupo wakati unaoitwa muwaddaa, tupo wakati unaoitwa kuaga. Na Ramadhani hakikatan inasafiri, Ramadhani inaondoka. Ndo mmoja anasema wala tataallam lirahili Ramadhan, usiumie sana kwa sababu Ramadhani inaondoka. Walakin taallam, lakini umia sana. Fa idha raha Ramadhan, kwa sababu Ramadhani hii inaondoka, wasayaud, itakuja tena, lakini cha kuhuzunika, fa idha aada Ramadhan, itakaporudi Ramadhan, hal satakuna ala wajhi al-ard, utakuwa katika uso wa dunia, utakuwa eneo hili tena, am satakuna min arrahilin, au utakuwa miongoni mwa watu ambao wameondoka. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa na wengi ndani ya msikiti huu na misikiti jirani, na walitamania pengine Ramadhani hii ipunguzwe sauti kidogo, hii samaa sauti. Walitarajia Ramadhani hii watakuwepo, walikuwa wanajua tutafunga na wao, lakini hakikatan wameondoka. Na wewe sasa, hebu piga mahesabu, Ramadhani hii ni Ramadhani yako ya mwisho au ijayo utakuwepo? Na kama huna uhakika, basi ni vizuri ukafunga saumu ya kuaga. Hata ukisali tarawehe ya leo, swali tarawehe ya kuaga. Hata daku lako la leo fanya kana kwamba ni daku la kuaga, na itunze Ramadhani yako, usiharibu Ramadhani yako. Nitazungumza machache sana kutokamana na Ramadhani, Naomba niziguse aya kwa mbio mbio tu basi. Mwenyezi Mungu alipousimulia mwezi wa Ramadhani. Miezi kwa Mwenyezi Mungu ni mingi, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahra. Aya hii maarufu inasema miezi ipo 12, na katika 12 minha arba'atun hurum, kuna minne mitukufu, mitatu imeongozana, mmoja umejitenga, na ni mwezi wa Rajab, ndo uko mbali na wenzie. Ama mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani tunaita miezi mitukufu, lakini si katika ile orodha ya ile mitukufu iliyotajwa pale. Hii ndani yake ina adhaimul umur, ina mambo matukufu mengi. Kwa sababu hiyo imepata utukufu tena, sasa imeshinda mengine yote kabisa, hasa Ramadhani. Ramadhani imefunika miezi mingine yote. Ramadhani ni kubwa sana. Ar-Ramadhanu yakfihi fakhran annahu rukunun min arkani lislam. Ramadhani ina mambo mengi. Kwanza ina ufahari, ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Ramadhani ina izza, ina heshima ya pekee yake. Anna alhasanati fihi tatadhaaf, yale mambo mema ya kawaida, zile thawabu zilizoandikwa, ukifanya hiki unapata 20, unapata 10. Ndani ya Ramadhani hesabu mara mamia mia, mara alfu alfu. Lakini Ramadhani imezidi, unzila fihi alquran, ndani yake imetelemshwa Qur'ani. Qur'ani imeshuka Ramadhani tu, haikushuka miezi mingine. Lakini mwezi wa Ramadhani katika ile miezi 12, dhukira fil Qur'an, umetajwa kabisa kwa jina lake ndani ya Qur'an. Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kitu kikitajwa ndani ya Qur'an kina sifa, hakitajwi bure bure tu. Ndio maana mimi na wewe hatujatajwa pale, lakini Qur'an, Ramadhani imetajwa ndani ya Qur'an. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, imelazimishwa jambo la kufunga. Haikuja kwa as-saum, imekuja kwa siyaman. Kuna tofauti kidogo. Saum ni jambo fupi, lakini likija kwa siyaman ni jambo endelevu kidogo, linaendelea kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Lakini pia itakiwa zile athari zake ziendelee mpaka mwaka mwingine wa mbele utakaokuja. So Ramadhani ni kulia, Ramadhani ni chuo cha kujifunza kila adabu njema. Ina maana zipatikane zile athari za Ramadhani mpaka mwaka mwingine. Kwa hiyo kutiba alaikumus sawm, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa mfunge, jambo la muda mrefu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofardhishwa walokuwa kabla yenu nyinyi. Kabla yetu sisi walifardhiwa qaumu Shuaib, qaumu Musa, qaumu Ibrahim, japokuwa saumu yao si kama yetu. Ya kwetu ni kiboko. Wao ilikuwa mtu anaitwa amefunga, lakini kafunga mkate tu, vingine vyote anakula, au kafunga samaki au kafunga maziwa. Lakini sisi tunafunga vitu vitatu: taaman wa sharaban, chakula, maji, wa shahwatan, mpaka matamanio yote tunayafunga. Tunafunga matamanio ya macho, tunafunga matamanio ya viungo, mpaka ulimi unafunga kuongea hovyo. Hii ni saumu kubwa sana. Mpaka kula na kunywa vyote tumefunga, asubuhi mpaka jioni au mpaka usiku.
kama kutiba ala alladhina min qablikum, lengo lake la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa tu wacha Mungu. Bishahr Ramadhan yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Kwa sababu ya kuletwa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atakaoteshe mche katika nyoyo zetu, jina lake unaitwa taqwa. Na ni kweli as-saumu haqiqi, ile saumu ya sawasawa inaumiza tumbo, inashindisha kiu, lakini inaathiri moyo. Moyo unaathirika kwa sababu ya kufunga. Kwa hiyo utakuta ni kweli njaa inauma tumboni, lakini moyo unalainika. Na njaa ni tiba ya mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo, mtu akikaa na njaa lazima awe na adabu, lazima awe na khushu, kiburi kinaondoka. Watizameni wenzetu Palestine, watoto wadogo wanaongea maneno makubwa makubwa ya kiutu uzima, shauri ya njaa inaowapata mpaka wanakufa. Angalia watu wa Palestine wanavyonyenyekea dunia kwa sababu wanaomba chakula, jeuri imekwisha. Ndio maana ipo hadithi, inna Allaha yabghudhu kulla ja'dhari, Mwenyezi Mungu anamchukia mwenye kula sana. Yani mtu anayekula kupitiliza Mwenyezi Mungu hampendi, tena mkatili, tena anapiga makelele ovyo ovyo sokoni. Amli alim min amri dunia, anajua mambo mengi ya dunia, wa jahilun min amri al-akhirah, lakini mambo ya akhira hana hata moja anaolijua. Anayekula sana Mwenyezi Mungu hampendi. Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula sana na kushiba, ni kula sana na kushiba. Na Mwenyezi Mungu hizi nafsi zetu alizipa mtihani, kila mtihani bado jeuri ipo, lakini alivyozisukumia mtihani wa njaa kidogo, nafsi zimesalim amri. Ndio maana utauona msikiti huu hata siku za kawaida, njoo la asr, hata ukisema ufanye muhadhara darsa utapata watu, lakini siku za kawaida za kula hupati watu. Kilichowasababisha watu kuja msikitini ni ile adabu ya njaa. Sasa basi, Mwenyezi Mungu kutuletea ibada ngumu hii, ana mapenzi na sisi kwa sababu anaamini kabisa hiki ndio kitakachotufaa na baadhi ya watu tutabakia kwake, na ingekuwa si saum, wengine wangebakia tu kwa shetani maisha. Kwa hiyo na mimi naamini kuna baadhi ya watu maisha yao ilikuwa waende motoni, lakini kila mwaka inavyokuja Ramadhan ana change. Na ndio maana wale wenye macho ya mbali wanatamani siku zote zingekuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata wewe uliofunga leo, angalia sasa hivi ugomvi na mkeo kidogo umepungua, shauri ya Ramadhani. Matusi matusi kidogo yamepungua, kanzu kanzu sasa hivi unavaa vaa. Sio nyie tu, amatu nasu, mpaka mashekhe. Vitabu vilikuwa kwenye mkoba vina vumbi, hawasomeshi. Shekhe we umeenda Saudia miaka 10 ulikuwa unasoma, basi tupe hii mirathi tusomeshe na sisi. Shekhe na mbio zake hasomeshi darsa. Umesoma Madina, umesoma Masri miaka yote hiyo 30, somesha watu. Shekhe hasomeshi, ana mambo yake tu. Lakini ilivyoingia Ramadhani, kila shekhe katungua mkoba wake. Sasa hivi kila unapopita darsa. Kama huamini usiende mbali, sijui Kiwalani nzima kuna msikiti usiokuwa na darsa, sijui. Sijui. Njaa hiyo imenyoosha mashekhe, njaa hiyo imenyosha watu wa kawaida, njaa hiyo imenyosha mpaka masela, nao wanautafuta uchamungu. Ni kheri hii, ni kheri kubwa sana. Na huu mwezi ingekuwa at least ni miezi miwili, wallahi tungefika mbali sana. Mimi misikiti hii na muda mrefu nazunguka kufanya muhadhara. Basi kuna baadhi ya misikiti ile ile nikifika watu wanatangaza Sheikh Othman kishafika leo darsa. Na leo inshallah kwa sababu ni siku yake tutaistopisha darsa yetu apate kuendelea na ala, kumbe hapa napo pana darsa siku hizi ni Ramadhani tu.
Lakini Ramadhani ikishaisha hiyo, kila shekhe naye ashaondoka na mambo yake. Kwa hiyo kila mmoja hii Ramadhani pia asisahau kumwomba Allah pamoja na jitihada kwamba hii Ramadhani ikiondoka hivi hivi nilivyokuwa naishi ndani ya Ramadhani, niendelee kuishi hivi hivi, na ndo maisha yanataka hivyo. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ni kweli tumekuwa wacha Mungu, tumekuwa wacha Mungu, na alama ya ucha Mungu ni kufanya awamirillah, kutekeleza amri za Allah. Kuswali sala tano ni ucha Mungu, kuswali tarawehi ni ucha Mungu, kutoa ni ucha Mungu, kufuturisha ni ucha Mungu, kufunga ni ucha Mungu. Na ibada hii inatuathiri sote, wote tumebadilika kupitia saumu. Mimi ni jana tu, kuna mmoja alisema kauli au alifanya jambo au alitenda kosa. Ingekuwa siku za kawaida ningemweka sawa kidogo, lakini nilipata sunna nikamwambia inni saimun. Sijui ni mtoto, sijui ni mke, nitajua mwenyewe, lakini nilimwambia usiniharibie basi saum, nimefunga. Nikaona haelewi, nikawa natafiti huyu shetani wa Ramadhani ni shetani gani, na wakati mashetani wote wamefungwa. Nikaondoka zangu, aya basi bwana, inshallah kheri. Lakini ingekuwa siku za kawaida ukubali, ungeambia hebu njoo kidogo, lakini na nguvu zangu zote sema inni saimun. Sasa hii saumu hii imetuathiri sote, lakini hata Allah naye imempa athari kubwa. Athari yake Allah ni pale kusema saumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndo najua malipo yake. Hakusema sala ni yangu, hija ni yangu, lakini amesema saumu ni yake. Kwa nini kajitapa hii kana kwamba kaiweka kwake? Kwa sababu anaiamini ibada ya saumu inayotoka kwa mja itamfikia, kwa sababu amali zingine inawezekana zisimfikie Mwenyezi Mungu. Umeenda kwenye mashindano ya Qur'ani, we umekesha na mtwala, una make revision, lakini unataka ukapate pengine gari, unataka watu wakuite qurra mahiri, unasoma, pengine ikawa na ria kidogo isimfikie Allah. Hii Qur'ani Allah hakusema yake. Inawezekana we muadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu hakusema adhana yake. Inawezekana unachonga sauti kwa sababu ile sauti yako ni tamu, watu waseme una mahadhi mazuri ya adhana, lakini saumu peke yake kasema ni yake. Ana uhakika nyie wote humu msikitini hizi saumu hamziuzi, zote lazima zimfikie, kwa sababu ibada ya saumu haingii sifa, haingii ria, haingii suma. Hii haiwezekani kujionesha, kwa sababu kwanza ni ngumu. Anayefunga kaamua, wewe ushinde asubuhi mpaka jioni eti unaonesha watu saumu, haiwezekani. Lazima ukifunga umeamua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema saumu hii ni yake, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atakayelipa saumu hii ya Ramadhani. Kisha akasema ayyama ma'dudat, kwa kweli ni masiku machache, na ni machache kweli. Sasa hivi wengine sijui wana 14, wengine wana 15, ndio ishakwisha tena saumu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mgonjwa msafiri, wale mchana wa Ramadhan, siku za usoni walipie zile siku walizoziacha. Walladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, mwenye ugonjwa endelevu, mwenye uzee hawezi kulipia siku za usoni, atoe sadaka chakula ampe mtu maskini. Atakayefanya kheri zaidi ni bora, na kufunga ni bora zaidi, kama mnajua. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ndio ilishushwa Qur'an, japo ni vitabu vyote vya Mungu, si Qur'ani peke yake. Hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan, ni taa, ni mwongozo kwa watu na inaonesha uwazi wa uongofu. Wal furqan, inaweka, inapambanua mambo ya haki na batili yote.
Maagizo ya Mwenyezi Mungu yanasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Nivumilie, kuna sehemu nakuja na sasa hivi nafika. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, atakayekuwa kwenye mji, atakayeushuhudia mwezi, maagizo ya Mwenyezi Mungu afunge. Faman shahida minkum ash-shahra, na sote hatupo safarini. Kwa hiyo atakayekuwa ndani ya mji ana afya njema, falyasum, afunge. Mgonjwa, msafiri, tunarudiwa tena siku nyingine atalipa. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr, Mwenyezi Mungu hataka kufanya mambo yawe mepesi kwenu, wala hataki kukupeni mzigo mzito. Wewe ukiona una safari yako basi bwana, ukiona mgonjwa basi shekhe, kunywa dawa, hakuna shida. Siku nyingine inshallah utalipa. Lakini walitukmilul idda, jitahidini sana mkamilishe idadi ya mwezi. Usiachie kufunga mpaka mwezi uandame. Hakuna yale mambo shekhe, miezi 10 zinanitosha. Ni siku 29 ama 30. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Mtume anasema tena sallallahu alaihi wasallam, fungeni mkiuona mwezi na fungueni mkiuona mwezi. Kama umeshikwashikwa na mawingu timizeni 30. Ina maana kesho kutwa ikifika 29 kama tumeuona mwezi ndo basi kibarua kimekwisha. Lakini kama umeshikwashikwa na mawingu hauonekani, basi tukamilishe 30. Alafu baada ya hapo ndo itakuwa imekwisha saumu. Wa akmilul idda, timizeni idadi za saumu. Walitukabirullah, lakini pia mumtukuze Mwenyezi Mungu kipindi hichi. Fanyeni nyiradi kwa wingi, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ya ilahi. Ombeni, mtukuzeni Mwenyezi Mungu namna vile mnavyoweza, fanyeni kwa wingi kabisa. Lakini pia kuna aya ikaja mbele hapo, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza watu kuhusiana na mimi basi siko mbali. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, huwa nakubali maombi ya wanaoniomba kipindi watakaponiomba. Nimepeleka khutba lakini nilikuwa nakuja hapa. Mwenyezi Mungu aya hii ameifungamanisha na aya za saum, lakini ukiitizama aya yenyewe hii ni aya ya maombi. Na kwa nini imekuja hapa aya hii ya maombi? Inaonesha wazi kwamba miongoni mwa watu wenye kukubaliwa maombi yao ni mtu alofunga saumu. Na Mtume alieleza hivyo, thalathatun la turaddu da'watuhum, siku zote watu watatu dua zao hazirudi. Yani hawa wakiomba lazima hizi dua zipite. As-saim, wa mwanzo kabisa ni mtu aliofunga. Ndugu zangu Waislamu, maisha ni magumu. Hapa hebu nipe masikio ya moyo, usishangae tena, usishangae. Pengine kwa Ijumaa ya leo tulokutana na wewe leo, inaweza ikawa kupitia Sheikh Othman katika mimbari tukufu hii, ikawa sababu maisha ya mwaka huu yanaokuja ukabadilisha hali na upepo wa maisha. Na haya yanawezekana, hususan masomo yenyewe yanatolewa ndani ya khutba na ibada ya Ijumaa. Nisikilize sana sana sana. Unajua maisha ni siri, siri ndo maisha, na kila kitu kizuri ni siri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata mambo mazuri mengi, unajua binadamu wana asili ya kutafuta mteremko, wana asili ya kutafuta maisha mazuri au mambo mazuri. Hakuna asiyotaka vitu vizuri. Umefanikiwa ukipata gari zuri, umefanikiwa ukipata nyumba nzuri, umefanikiwa ukipata mke mzuri, na hakuna anayesema apate bil aks. Hivyo vyote mimi nipate kinyume nyume tu, nipate maisha mabaya, nipate mke mbaya, nipate gari baya. Hapana, msikiti wenyewe ni mzuri. Mbona msikiti wa zamani tumeuvunja tukajenga mpya?
Binadamu ana asili, anatafuta kitu kizuri. Wakati naingia hapa namwambia Imam Shabani, ama msikiti wa safari hii ndo huu. Wakati tunashuka kuja kuhutubu, mimi nilikuwa nashuka tu niingie msikitini, nikawaambia kameramani, sishuki hivi hivi, hem nipigeni picha mpaka naingia msikiti mzuri kama huu. Hiyo kauli ya mwanzo, kwa sababu msikiti ni mzuri, tasuru nadhirin, ni burudisho la macho, unafurahisha ukiutizama. Na walotasadaka Mungu awazidishie, nao awape vizuri kama walivyofanya uzuri. Mpaka nikamwambia Sheikh Shabani, kwa msikiti wa sura ya namna hii, hata kama mtu hataki kuswali atasali tu, atasali tu kwa sababu ya uzuri wa msikiti. Na hii ndio hali halisi. Msikiti umekuwa kama kibanda, yule asiyoswali ndo ashapata sababu. Pengine mna majini humo. Hamna majini humo. Lakini msikiti ukiwa mzuri sasa, hapa patakuwa na malaika hapa, na ukiomba dua ishakwenda. Japo misikiti yote ndio hiyo. Mtaona hata mkipita hizi pande markazi, utaona watu wanavuka baadhi ya misikiti wanaenda kuswali msikiti fulani tu. So msikiti ni mzuri, msikiti ni mzuri. Na hivi Waislamu ndio itakiwa tubadilike katika sura ya namna kama hii. Msikiti ni mzuri na kizuri kitunze kidumu. Kwa hiyo binadamu wana asili ya kutafuta mambo mazuri, lakini mambo mazuri yamefichwa, yana siri. Ukigundua mambo mazuri yalipo ndio utafanikiwa. Si unaona siri ndio maisha. Sadaka za msikiti huu hata hamjui zinakaa wapi, atajua imamu, atajua katibu, kwa sababu ni jambo zuri, pana siri pale. Ukitafuta kibubu kiko wapi haukioni, na ya rate ungekijua kilipo ungeenda kuvunja ukafanikiwa. Nitakupa mfano mmoja mzuri wa siri, nikuambie aya hii ya Ramadhani ufanye nini. Siri ni mafanikio. Watu wengi tumeshindwa kupata password, kupata siri ya Ramadhani. Simu yangu hii hapa, usishangae ina milioni 20 kwa mfano. Nasema mfano tu, sije nikaanza kutoka mara nimpigwa kabari, hamna hata 100 huko. Hii simu hii inawezekana ikawa ina pesa nyingi nikakupa, lakini ukashindwa kuchukua hata shilingi 100. So hujui siri ya namba ninazotumia katika muamala. Lakini mimi nafaidika nayo kwa sababu najua password, najua siri. Nikiingia tu nataka milioni 1, nataka 500,000, nataka shilingi ngapi, siri. Si unaona ATM, ukienda ATM yoyote ile ukiwa na kadi, pesa ziko nyingi, mabilioni ya watu, lakini huwezi kuchukua kwa sababu kuna siri iko pale. Siku moja nyumbani, siku hizo nyumbani tunataka kulala, mfano wake baba anataka kulala nyumbani kwake, nyumba yake amefunga vioo, lakini baada ya kufunga vioo nyumba ile ameweka IC na feni. Sasa ile IC ukiwasha kwenye switch kuna remote control, lazima ubatani pale, alafu ndio inaanza kufanya kazi. Na remote inakuwa kitu kidogo tu kama hiki. Sasa kuna joto siku hiyo, imewashwa IC ukutani, baba ataka kuwasha, wanaitafuta remote haionekani. Anamuuliza mama, remote inakaaga hapa iko wapi? Ambia sijui, nashangaa kitu kisichozungumza bwana. Basi tutafuteni. Nyumba nzima watoto wote wakatafuta remote, wakabinua kitanda uvunguni hamna, panda dalini hamna. Baba kakasirika, mambo gani haya? Sio vitu vya watoto kuchezea, sina sehemu yake, ungeweka sehemu yake. Ambia niliweka, sijui hata imeenda wapi. Usiku ule feni inapuliza joto, kifungua dirisha mbu anaingia. Walilala matumbo nje, majasho, walilala kwenye kordo, dhiki kubwa. Kesho baba akaondoka zake kazini. Wakati mama anafanya usafi, ana kitoto chake kidogo tu cha miaka 2, akakiambia njoo, wewe hujaona remote mpaka mimi nasemwa? Akaambia nimeiona. Iko wapi remote? Njoo nikuoneshe. Akaenda na kitoto mpaka kile, wakafika mpaka kwa dressing table. Kwa dressing kuna Kopo la maana yake hapa ndo ilipokuwepo siri, hapa ndipo ilipojificha siri ya mafanikio. Sasa Ramadhani ina siri zake. Miongoni mwa siri, Mwenyezi Mungu alivyotamka aya hizi za Ramadhani zote, akatoa fatwa, akaeleza. Hebu angalia we mfano wake, soma aya za mwanzo zote, utakuta somu somu, alafu zikapenya aya hizi wa idha salaka ibadi, zinahusu maombi, alafu zivoisha aya hizo kukaingia fatwa tena za Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, mpaka mwisho tu zinataja Ramadhani. Sasa tunaendelea na Ramadhani, yani kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza afu akaeka kituo, akatoka kama nje ya mada kidogo, anaisimulia Ramadhani, halafu katikati akaacha ile mada ya Ramadhani akatumbukiza kitu, alafu akatiririka na Ramadhani. Hapa kuna kitu cha kusoma, ndo siri. Na hizi aya zilizoingia za maombi, Mwenyezi Mungu hakusahau, maksudi amezileta. Maana yake mfungaji asizubae, jambo alopewa ni gumu, linaumiza, na si watu wote. Ukifanya mchezo wengine wanakufa. Juzi nimekutana na dadangu ana kitoto sijui cha miaka 4 sijui 5 kinafunga, nikamwambia usifanye hivyo, utamuua huyu mtoto, kimebakia mbavu. Ana ngapi? Eti ana chungu cha 8. Alafu akifunga kila ikifika saa 9 analia mpaka adhana itakapoadhiniwa. Nikamwambia saumu gani hii? Watu wazima wenyewe tunataka tuombe po. Sasa nikuambieni, alarifina billah, wenye kumjua Allah wanasema kauli yao, huu mwezi una makumi matatu, awaluhu rahma. Ishia tu hilo hilo. Kumi la mwanzo ni la kuhurumiwa. Mnajua maana ya huruma? Kiongozi mfano alopita Rais Magufuli, ilikuwa akiingia kwenye hutuba zake utamkuta mtu kazuka katikati ya ule muhadhara wake, mama anakuja na makaratasi yake analia, askari wanamkamata, ambe mwachieni, mwachieni, mwachieni. Haya mama eleza. Wafikiri yule mama kilichompeleka pale nini? Anatafuta huruma za huyu kiongozi huyu. Pengine mimi nina mambo yangu mazito, nimezikwa, sisikilizwi, nikahurumiwa. Na mara nyingine akapata huruma za rais kama yule, kisha akaeleza asiguswe waziri fulani, taka kujua habari yake. Hiyo ndo maana ya huruma. Angalia huruma ya mama yako, angalia bosi. Bosi wako akikuonea huruma umepona ndugu yangu. Saa nyingine unajitilisha huruma, unakuja msikitini hapa kuomba, si useme tu Sheikh Abdallah, naomba hela ya chakula. Unaona hakuelewi mpaka kwanza ujitilishe huruma. Usiku wa jana mke wangu kaumwa Sheikh, yani huyo mamangu, yani unataja uko mzima aibu zako, yani unataka tu kuhurumiwa. Sasa hizi huruma zote feki, hakuna huruma mama kama huruma ya Allah. Al-arifina billah, wenye kumjua Mungu akatuzindusha, asema wenzenu, kumi la mwanzo ni kumi la rahma, la kuhurumiwa. Mwenyezi Mungu akikuhurumia, shekhe, lazima nyumba upate. Mwenyezi Mungu akikuhurumia, gari lazima. Mwenyezi Mungu akikuhurumia, utajiri lazima. Mwenyezi Mungu akikuhurumia, kheri zote lazima. Huu maskini, haya magonjwa, hizi dhiki na tabu, misukosuko, kesi, umefungwa bila sababu, ni kukosa huruma. Huruma ya Mungu kwako ni ndogo. Sasa hii Ramadhani ilivyokuja imedili na mambo mawili tu, yaani ndio uielewe hivyo. Ramadhani imekuja na vitu viwili. Jambo la kwanza, imetrendi sana katika msamaha. Kila mtume anapozungumza mambo anazungumza mtasamehewa, kila aya zikija mtasamehewa, lakini nyingine maombi yenu yatakubalika. Kwa nini kusamehewa? Kwa sababu bila kusamehewa motoni, ukienda motoni umekosa huruma za Mungu. Hapa duniani anaitwa Ar-Rahman, huko akhera anaitwa Ar-Rahim. Haya maneno yaelewe. Ar-Rahman anahurumia mwema na muovu duniani. Ar-Rahim anahurumia wema tu, waovu hana huruma nao kabisa, tena ana hasira nao. Sasa Ramadhani imekuja kurekebisha kwamba usifutiwe madhambi, akhera kesho ukapate rehema za Mungu. Je, huruma za dunia tunapataje?
Sasa tunakuomba umuombe Mwenyezi Mungu mambo yafuatayo. Nyakati tano, jitahidi sana ufanye dua, na hii ni siri ya Ramadhani. Muda wote omba sana dua, lakini nyakati hii zidisha. Tena nitakuambia omba kwa kifupi tu. Muombe Mwenyezi Mungu akupe maisha mazuri sana kuliko watu wote fi dunia wal akhirah. Ukiomba maisha mazuri, na hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakusema rabbana atini fi dunya hasana, alisema rabbana atina fi dunya, alafu asema hasanatan. Hiyo tanwini hiyo hiyo hasanatan, yani maana yake pesa, afya, uzima, umaarufu, hasanatan, kila zuri. Alafu akamaliza fil akhirati hasanatan, akaongeza hasanatan. Na hii ndio dua kubwa aliyokuwa anaipenda kuliko dua zote Mtume. Sasa wewe muombe Allah dua hii na kuomba, ya Rabbi, kwa sababu ya Ramadhani nipe maisha mazuri sana yaliyopitiliza, tena yakazidi watu wote. Maisha ya aina mbili, nipe maisha ya furaha sana duniani na akhera pia, alafu nipe ilmu mbili, elimu ya dunia ili nijue dunia na elimu ya akhera. Ukikosa elimu ya akhera, akhera haikufai wala huipati. Ukikosa elimu ya dunia, dunia huipati wala haikufai. Anasema Mtume, man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada fil akhirah fa alayhi bil ilmi wa man arada fihima fa alayhi bil ilmi. Anayetaka dunia apate elimu yake, anayetaka akhera aipate elimu ya akhera, anayetaka yote mawili basi yote mawili lazima awe nayo. Muombe Allah na kuomba unipe elimu ya dunia. Wewe unajua nitasomaje mwenyewe, unajua mimi nishakuwa mtu mzima, lakini pia nipe elimu ya akhera. Haya mambo ya dini isiwe kila siku mimi tu, wewe ndio unayetoa ushehe, na kuomba unifungulie vipengele. Sasa dua hizi unaziombaje? Nyakati tano zizingatie. Wakati wa kwanza, kwa kumaliza hutuba isiwe ndefu. Wakati wa kwanza wa siri, tasaharu fa inna fi suhuri barakatan, jitahidini sana mle daku. Yani hata kama we huwezi kula usiku, amka tu, fyonza hata tende moja au funda ya maji. Jana mimi nimesimama daku, nimekunywa maji funda tatu. Mimi nikiona usingizi siwezi kula. Si lazima ule Sheikh, kile kitendo tu fiiliyan. Mtume anasema kuleni daku wanangu, kwenye daku kuna baraka. Alfarqu bainana, tofauti ya sisi na nyumati zilizopita ni kula daku. Waliopita walikuwa hawajapewa fursa hii ya kula daku. Pale wakati wa daku, yani wewe usishughulishwe na tende na tambi, shughulishwa na dua. Pale omba haya mambo haya. Mungu, Ramadhani hii naomba tu, hata kabla Ramadhani haijaisha nianze kuona neema. Unauacha umaskini hivi hivi Sheikh. Huu wakati wa kwanza. Wakati wa pili, kila ukisoma Qur'ani ukihitimisha, so ndio mwezi wa Qur'ani, omba tena ile dua yako. Wakati wa tatu, ukiona saumu imekuchukua, hasa zile siku za joto kali mno, pale anza kuomba dua yako pale, omba sana dua yako pale. Wakati wa nne, naomba niishie wakati huo. Wakati wa nne, pale umechukua kopo lako la maji au umechukua kokwa zako za tende, unataka sasa kufuturu, toa kama dakika 15. Hembu pale vuta hisia ya machozi, lia hasa, muombe Mwenyezi Mungu. Wakati wenzio wanahangaika, lete sambusa, lete chapati, weka na kokwa zako mbili, anza kunyosha mikono, ya Rabbi, Ramadhani, kwa sababu pale inatakiwa uikabidhi swaumu pale. Swaumu inakatika, hata wewe mwenyewe ukiendelea kufunga tu itakuwa hakuna tena. So Mtume asema fa idha adbara hahuna wa hahuna faqad aftara saim, giza likiingia hapa na pale, alofunga tayari swaumu mkataba ushaisha. Sasa pale Mwenyezi Mungu atakakuja kuchukua saumu yake, wewe pale anza, Mwenyezi Mungu, angalia kibarua cha tokea asubuhi, angalia nimejikaza na kiu, angalia nimekaza na njaa, angalia Mwenyezi Mungu saumu ya leo, na huu ndio wakati tuachie, lakini bado ichukue hii saumu yangu, lakini naomba kadha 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 kadha. Ule wakati dua inajibiwa kweli kweli. Mkifanya haya kwa hizi siku 14 zilizobakia, Idi ya mwaka huu utaenjoy sana brother. Nyumba yako itakuwa katika nyumba zilizofurahia Idi.
Lakini nashangaa Ramadhani ndio hiyo, hata dua za Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani inaisha Ramadhani, una madeni unakopa na hawavai wote, na wewe unakuwa kila siku mtu wa kutupiwa zakatul fitri. Mwaka gani utatoa bwana? Mungu ni wa wote sisi, hakuna Mungu wa Wahindi wala wa Wachina. Hakuna mtu fulani mjanja kutafuta. Mjanja ni yule ambaye anaomba dua. Muombe Mungu basi akubadilishie kazi sasa. Muombe Mungu basi akufungulie kheri zako. Natumai kupitia jambo hili tumefahamu. Tunamwomba Mungu atusaidie inshallah.